Waziri wa Ulinzi Eugene Wamalwa hii leo amezindua chama chake kipya Democratic Action Party of Kenya, akinuia kushirikiana na kinara wa ODM Raila Odinga na wanasiasa wanaopigia upatu urais wa Odinga katika uchaguzi mkuu ujao, na lengo kuu ni kuwatenga Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. Katika hafla ya uzinduzi, Eugene Wamalwa amesisitiza kuwa Musalia Mudavadi atapoteza wakati wake iwapo ataendelea kuwania urais au kuungana na miungano ambayo anaishikilia kwa sasa.
Siasa za ubabe katika eneo la magharibi mwa Kenya huenda zikashika kasi mpya katika siku zijazo, huku waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa na baadhi ya wanasiasa wanaompigia debe kinara wa ODM Raila Odinga wakikizindua chama kipya kumenyana na vyama tajika Amani National Congress cha Musalia Mudavadi na Ford Kenya kinachoendeshwa na Moses Wetangula. Kwenye uzinduzi leo, Waziri Wamalwa amewapiga vijembe Mudavadi na Wetangula akidai wakati wao wa usemi wa magharibi mwa Kenya umeisha.
It is very clear to me ya kwamba the next president anaenda kuwa Raila ama Ruto. Farasi ni wawili.
Kuzinduliwa kwa chama hiki leo kunawadia wakati mazungumzo kati ya Odinga na marafiki zake wa siasa wa jadi Musalia Mudavadi na Moses Wetangula yanajikokota licha ya kuwindwa wafanyekazi na Odinga kwa mara nyingine. Aidha, yapo madai kuwa Mudavadi anamezewa mate na Ruto upande mmoja na Odinga upande mwingine, ila anasisitiza ni lazima wakutane debeni.
Wenzetu walio kwenye OKA, we say it's their democratic right. Kuna watu umetoka Western hapa, ninawatuma na salamu kwa ndugu yangu Musalia Mudavadi. Mumwambie akiendelea kusalia hapo katikati kwa OKA, Musalia atafanya musalie nje ya serikali.
Katika chama hiki kipya, Wamalwa ameungana na mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi na mbunge wa Tongaren Daktari Eseli Simiyu ambao walifukuzwa katika chama cha Ford Kenya cha Wetangula. Wamunyinyi amepata wadhifa wa kinara wa chama hiki kipya huku Daktari Eseli akikabidhiwa kigoda cha katibu mkuu.
Nilikuwa naangalia kama kuna kipengele chochote kwa hiyo katiba chenye kinaruhusu sisi viongozi wa chama kufanya biashara ya minerals kama gold na oil. Sikupata hicho kipengele.
As I join you today, I recall the tribulations that we have gone through in trying to reform Ford Kenya, a party that was created with a view to restoring democracy in Kenya, has become the face of impunity and suffocation of democratic space and ideals.
Chama hiki kipya kikipitisha azimio la kushirikiana na Raila Odinga chini ya mwavuli wa muungano wa Azimio la Umoja na sasa kuafikiana kufanya kampeni pamoja ili kuwapa funzo Mudavadi na Wetangula.
Na ukicombine Eugene na Tinga na Munya hapa na wengine ambao wanakuja, I know we are going to ensure that Raila Odinga becomes the president and Kenya will be in safe hands.
Na kule mlima tena, msidanganywe na mtu ati watu wasikilizi President Uhuru Kenyatta. Wanaweza kuwa wamsikilize, wanampigia kura, wamempigia kura mara mbili. Sasa ukisikia kelele ya social media na nini, una confuse it with the view of the people on the ground. Watu, the silent majority are with him.
Cha kusubiriwa kwa sasa ni kuona iwapo waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa na chama chake kipya cha DAPK kitaweza kuchachawiza siasa za eneo la magharibi mwa Kenya na kupunguza makali ya Moses Wetangula na Musalia Mudavadi katika siasa za eneo hilo. Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Nairobi.